Ni kuona kazi.
Feki. Yaani unachimba bila kujua nini unachimba. Kwa sababu sisi huwezi ukachimba bila kuwa na material.
Hawakuniambia ni
Wao wanachimba hapo, wanachimba nini?
Mheshimiwa, hapa material yake hayajaja, kwa waruhusu waendelee kuchimba.
Yaani sisi tunageuzana wapuuzi kabisa. Kwa sababu mimi nilishafika hapa.
Ndio.
Hii mara 4.
Ndio.
Hakuna chochote kinachofanyika. Na tunafika hapa yani tunatengenezeana sanaa. Hicho kitu hakiwezekani.
Hii haikuwa sawa.
Na ndio maana mimi ninachokisema, na hata kama utaona kule kwa yule nani tumekwenda ya kwanza, hata mkandarasi mwenyewe hayupo. Analeta tu mwakilishi. Kwa kubwa tuna katibu mkuu lazima aandae kikao cha haraka.
Sawa.
Nadhani katika wiki hii hii wote watu wanahusika na mradi.
Sawa.
Kwa maana ya wakandarasi, sijui mtaalamu mshauri, nyinyi wa wizara pamoja na viongozi hapo Same Mwanga na pamoja na Same pamoja na Mwanga, tuweze kubanana ili mwisho wa siku lazima tuweze kuchukuliana hatua.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini huu mtindo wa kubembelezana bembelezana ifike mwisho.
Sawa.
Tumekuja hapa na sasa hivi hakuna kazi yote inaendelea.
Hakuna mradi.
Bora hoja ingekuwepo sasa malipo. Halo Sanga. Habari bwana. Mimi nimefika hapa. Halo. Hakuna kazi, kuna sanaa tu hapa. Hakuna kazi, kuna sanaa. Yaani kiukweli tutakuwa tutendei haki wa Tanzania na Wanasame. Kwa hiyo lazima tuandae kikao cha wiki moja haraka. Wataalamu hawa ambao wanahusika, kwa maana wakandarasi wote na wataalamu wetu wa wizara na viongozi wa Mwanga pamoja na Same, na mweleze katibu mkuu tuwepo wote hapa site. Lazima tubanane ili mwisho wa siku mtu hawezi kazi aondoke. Lakini hatuwezi sisi tukawa tunakuja kutembea tembea hapa, alafu tunafika hapa wanajifanya kuchimba chimba, hakuna kazi, hata hayo matilio yenyewe ya kuweka hana. Huu ni ubabaishaji. Sasa hatuwezi tukawa na watu wasanii sisi. Mwisho wa siku watu wanachotaka maji, sio kuwekaeka tu mabomba bomba juu juu tu. Hicho kitu hakiwezekani. Andaeni kikao haraka, mimi mwenyewe lazima niwepo kikao kazi. Kila anayehusika, si mwakilishi, kila anayehusika awepo hapa katika mradi ili tuweze kuchukuliana hatua. Asante sana. Mwisho wa siku sisi tumeshaahidi na tumeweka dhamira kabisa ya wananchi wa Mwanga na Same watapata huduma ya maji. Mjipange. Kikao tutachokifanya haraka site, hatuwezi watu waone tu mapilapila tu yamekaa alafu watu maji hawana. Hakuna atakayetuelewa sisi. Tukubaliane na tushaongea na katibu mkuu, itapangwa hapa na wataalamu wote na viongozi hapa wa Same wote wawepo, tuweze kuambiana. Yoyote ambaye anaona hawezi kufanya kazi basi atatupisha. Lakini sisi tumedhamiria watu waweze kupata huduma ya maji. Mjipange na timu yako, umpe taarifa, muweze kuwepo hiyo taarifa itakayokuwepo, tuweze kubanana. Lakini mwisho wa siku kupita na kuona tu mavifaa peke yake yamelala haina maana yote. Mwisho wa siku watu wanataka maji bombani. Hiyo ndo azma ya Mheshimiwa Rais wetu.
Kwa kweli huu mradi ambao unajulikana kwa jina la Same Mwanga Korogwe ni mradi muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi wa wilaya hizi husika, kwa maana kuwa ni maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kubwa ya maji kwa historia ya miaka mingi sana. Na ulipoanza mradi huu kila mwananchi alifarijika na viongozi tulifarijika, tukajua sasa utatuzi umekwisha patikana. Na kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tulitegemea mradi huu kwa upande wa Same ungekamilika mwaka Novemba 2019, lakini inaonekana bado kuna kusuasua na sasa hivi kumeongezeka muda mpaka mwezi Mei mwaka 2020. Changamoto kubwa inaonekana ni hatua za kujivutavuta hasa za kule kwenye chanzo cha maji. Kwa wilaya ya Same nategemea yule wa chanzo cha maji akimaliza kwa wakati ndipo na huyu wa Same aweze kupata maji ya kuletea wananchi. Lakini niseme kukamilika kwa mradi huu kutaondoa tatizo kubwa la maji ambalo limekuweko kihistoria. Wilaya ya Same upatikanaji wa maji mpaka sasa ni asilimia 47 kwa mjini, wakati mipango ya serikali ni asilimia 95 kwa mijini. Sasa unaona jinsi ambavyo tuko nyuma sana, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema by mwaka 2020 kila mji uwe na upatikanaji wa maji kwa asilimia 95. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu spidi iongezeke ya mkandarasi, juhudi ziongezeke, lakini hatua zichukuliwe kwa hao ambao hawafanyi vizuri ili tuweze kupata maji kwa ajili ya wananchi. Vinginevyo itakuwa tuwatendei haki wananchi, kwa sababu serikali imeshatoa hela na hela ukizisikia ni nyingi sana zilizotolewa. Kipande cha Same peke yake ni bilioni 80.5, lakini mradi mzima ni zaidi ya bilioni 600.
Si hela ndogo kwa serikali kujikomiti kutoa hela yote hiyo kwa ajili ya wananchi. Sasa isitokee serikali imedhamiria kutatua tatizo la wananchi, wengine waje kuzembea na kufanya wananchi wasipate huduma ile kwa wakati. Wananchi wa Same wanaongoja mradi huu kwa shauku kubwa, wameshapata shida kwa miaka mingi, ni kama miaka ya uhuru tu. Wilaya ya Same ilianzishwa mwaka 62. Kwa hiyo ukisema miaka 58 wamepata hiyo shida ya maji. Kwa hiyo wanatarajia maji yaje yawape faraja kubwa na angalau mambo ya maendeleo ya hapa jijini yaweze kwenda kwa haraka, kwa sababu tunajua maji ambavyo yanasababisha, yana matokeo mbalimbali kwenye maendeleo ya wananchi wake.